Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Ye mtanga amefunzwa kwao, Simba Yanga kulisaka bao, sema kupuyanga ajafunzwa kwao, oh. Na mtunza ni mcheza kwao. Yeah. Yo, this is TWALBIZZY.
Okay.
Yeah.
Mzee wangu, utaka tufahamu historia yako kwenye movie.
Nadhani wakati nasoma kuna siku moja nilikutana na tangazo moja maeneo ya Morocco hapo. Nafikiri hadithi zangu za movie zilianzia hapo. Kutana na tangazo la Bongo Hood, kwa linahitaji watu wa sarakasi, ilikuwa linahitaji watu wa kuimba, watu wa kuigiza. Kwa hiyo kwa sababu mimi nilikuwa na kipaji cha kuimba, nikasema let's go there. Nikaa nimeenda, lakini nilivyofika pale wakasema kwamba tutaanza na movie kwanza, alafu baadaye vitu vingine, hizi categories nyingine zitafuata. Kwa hiyo kwa sababu mimi nilikuwa na ndoto ya kufikia malengo yangu kwenye music, niliamua kuingia kwenye maigizo kwa kuforce, kwa kuangalia labda ngoja nijaribu kama naweza nikafanya, maybe naweza nikachukuliwa na washikaji, then baadaye nikaja kufanya mziki kirahisi. Kwa hiyo tulifanya audition, alhamdulillah nilijaribu kuigiza for the first time na nikaweza. Nafikiri hadithi yangu ndio ilipoanzia hapo ya kuigiza mpaka nikawa nimefanya baadhi ya hizo movie kama Time After Time, Because of My Uncle. Kuna tamthilia pia niliwahi kufanya inaitwa Tabasamu ambayo ilikuwa inarushwa Channel 10. Yeah, nafikiri ndio hivyo.
Karibu na Hemedi na washikaji wengine,
Nafikiri Hemedi nilishai kufanya naye movie hiyo Time After Time. Nafikiri pia baada ya movie hakukuwa na mawasiliano yoyote kati yangu mimi na yeye from there. Na nafikiri mtu ambaye kidogo niliwasiliana naye alikuwa ni Jack, kwa sababu nilifanya naye movie mbili tatu, alikuwa ananishtua pia kwenye vimeomeo vya movie. Lakini nafikiri pia nilivyoamua kubase kwenye mziki pia nilipotezana naye Jack. Kwa hiyo hakuna mawasiliano yoyote yule nayofanya sasa hivi.
watu walikuwa wanasema ukiwa karibu na hao watu basi kwenye movie inaweza ikawa kila muda ni upo huko. Ilikuwaje mpaka ukakata kabisa?
Nadhani ndio ile nilivyosema kwamba napenda sana mziki kuliko kitu chochote. That's my first talent. Nafikiri hicho ndio kitu kikubwa kilisababisha mimi nikaa nimekaa mbali sana na washikaji.
Kwenye muziki tumeanza kufight kitambo, lakini ngoma tumeachia sasa hivi.
Yeah.
Tofauti na kwenye movie. Ukaona fursa kipindi hiki kwenye movie ndio una hit, ukaona upitie huko huko na kwenye muziki.
Nilishawahi kuachia ngoma mtaani. Kuna ngoma ilikuwa inaitwa Nakungoja, ilienda viral sana. Ilipigwa pia baadhi ya media na sikuwahi hata kupeleka. Nafikiri wakati pia ngoma inapigwa kwenye baadhi ya media, walikuwa kidogo wakijaribu hata kuniulizia ulizia, lakini radio nilikuwa nasikiliza at the same times. Kama Magic walipiga sana ngoma yangu, EFM pia walishaipiga sana. Kulikuwa kuna radio kama tatu, Radio 1 pia walikuwa wanaipiga sana. Lakini nilikuwa nakwepa kwa sababu nilikuwa sijui nikienda kwenye media nitazungumza nini, naweza nikaulizwa kuhusu future nikashindwa kuzungumza chochote. Kwa hiyo kwa sababu ngoma mimi nilikuwa na perform tu kwenye mababa na nini, na niliwatumia tu watu, you can't believe. Sio kwamba hata nilikuwa najua hata kama kuna issues zinaitwa digital platforms sijui kitu gani, na uwezi amini hiyo ngoma hata YouTube haipo sehemu yoyote. Yaani watu walitumiana tu, ilifika paka radio. Lakini sikuwahi kufanya interview yoyote wala sikuwahi kuitambulisha. Lakini nafikiri mimi nilijipanga na alhamdulillah sasa hivi nina management Hustle Bossy Production. That's why nimeachia official song now.
Muziki mgumu.
Mziki mgumu sana kuliko kitu chochote kile, maana mziki unahitaji pesa, mziki unahitaji uwekezaji, mziki unahitaji uandishi, mziki unahitaji vitu vingi sana. Mziki unahitaji uwe na muonekano, mziki unahitaji vitu vingi sana fam. Mziki mgumu sana.
Oh yeah.
Yeah.
Salamu alisema ukiwa unafanya sana muziki muda mrefu au kulipi, geukia manager. Tanzania kuna uhaba wa manager. Tuna comment yote hayo.
Mimi nilimuelewa tofauti.
We ulimuelewa kwamba mziki, ukiona umefanya mziki kwa muda mrefu alafu hauoni mafanikio. Kwa mimi nilivyomuelewa, nilimuelewa kwamba kama unafanya mziki na haujaona mafanikio tokea umeanza kufanya mziki, basi ugeuke kumwangalia manager ambaye anakusimamia. Unahitaji manager ambaye anaweza akawa ana connection ambayo iko high, ambaye anaweza kufanya ukaenda viral. Mimi ndo nilivyomuelewa hivyo, lakini kwa wewe ulivyomuelewa kwamba kama umefanya mziki muda mrefu umeshindwa ugeukie manager, mimi sikuelewa hivyo. Wewe ndo ulielewa hivyo? Sasa mimi nilivyomuelewa kwamba unafanya mziki kwa muda mrefu then huoni matokeo ya kile unachokifanya, basi geukia upande wa pili uangalie watu ambao wanakubackup, angalia watu ambao wako nyuma yako. Kwa sababu mziki wa sasa hivi mimi kama nilivyosema, mziki sio talent. Mziki sasa hivi ni connection. Talent inakuwa kama sehemu ya tatu nafikiri. Uwekezaji na connection. That's all. Yaani uwe na hela, uwe na connection, basi uwe mziki umeshaumaliza, I say. Yeah.
Kwani Bongo kutoboa mpaka uwe na mwanamke ambaye anakuzungumzia zungumzia hivi?
Hapana. Mi Marioo ni mshikaji wangu. Mshikaji wangu kabisa, nimekaa naye sana kwa Barnaba pale. Na mimi mara ya mwisho kuonana na Marioo na Omari ndo mara ya mwisho mimi na yeye kuwasiliana naye. Mimi na kasumba moja, naweza nikawa na urafiki na mtu akifanikiwa, kama asipoonyesha kunitafuta baada ya mafanikio yake, mimi huwa simtafuti kabisa, kwa sababu anaweza akahisi labda namtafuta kwa sababu labda ya yale mafanikio ambayo yuko naye. Mimi Marioo mara ya mwisho mimi na meneja yake alikuwa Suka kipindi fulani, na meneja yangu mimi ambaye ni kaka yangu AJ Ubao ambaye ndo mwenye Hustle Boss Production, tulimdrop maeneo ya Magomeni pale. Tukiwa kwenye gari, meneja yake alisema Marioo ni msanii mkubwa sana, akija kutoka atakuwa msanii mkubwa sana. Marioo ka drop pale, kaondoka. Nafikiri after 2 weeks nikasikia daa kugumu kweli. Mimi sikumtafuta kuanzia hapo. Daa kugumu, nikasema ah, mbona hii ngoma sikuisikia katika list ya ngoma ambazo nilizisikiza kwenye gari ambazo anataka kuzitoa. Akasema anyway jamaa labda ana ngoma nyingi. Nikaja kusikia sijui ngoma gani nyingine akaja kuachia. Akawa anaachia ngoma mfululizo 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 mfululizo. Ah, nikasema ndugu yangu huyu jamaa atamchoka mapema sana. Lakini you can't believe I say jamaa. Ah, ndugu yangu kaasha moto sana. Lakini sijai kukutana naye nafikiri tokea ametoka. Yeah.
Ukaona kama ni kwa njia rahisi kukutana naye, kusogeza sehemu.
Asi ndugu yangu, watu ambao tayari wana majina, kama mtu ni rafiki yako alikutangulia kwenye jambo lolote lile, mwache tu. Unaweza ukaenda kuna mawili, akakuelewa au akakudisappoint. Sasa ndugu yangu, ni bora akakuelewa kuliko akakudisappoint, kwa sababu kuna mawili, inaweza ikakurudisha nyuma sana, ukaona nilikuwa namtegemea mtu fulani afu kazingua, basi na mimi nakatia tamaa hapa hapa.
Ndio.
Yeah.
Mondi anakuambia Marioo ashakumfuata jiunge WCB.
Alikataa mwenyewe, si alikataa akasema mna kitu kama hicho. Yeah, Marioo kakataa kwamba hakuna kitu kama hicho. Sasa sijajua kwa nini bro aliamua kuzungumza vile. Hii ina nafikiri kati yao wawili ndo wanafahamu kweli.
Baba Levo anakuambia ni kweli nani kweli.
Yule si chawa. Baba Levo ni chawa yule.
Kwani mtu akiwa chawa mtu atachoongea bosi hata kama ni ujinga lazima ukubali tu.
Nadhani mimi sina experience sana na issue za uchawa, unajua. Lakini kwa jinsi ninavyoona kwenye mitandao, ila of course mimi sifahamu nini maana ya chawa, lakini mimi ninavyofahamu chawa ni mdudu ambaye anaweza akakuganda kwenye nguo, kwenye mwili, wherever. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu watu unawazungumzia wewe kama chawa ni watu fulani ambao huwa wanaganda watu, ndio maana wamepewa hilo jina la chawa. Kwa hiyo Baba Levo ni mtu ambaye huwa anamganda sana mwana, kwa hiyo nafikiri ndio maana wanamuita chawa. Kwa hiyo kama Diamond anaweza akasema kitu ili yeye apate kile anachokihitaji, means chakula, sijui nini, malazi, lazima akubali kila kitu ambacho Mondi anakuwa anakizungumza. Kwa hiyo Mondi akisema bwana aisee, mimi nishafanya collab na Usher Raymond, ila kuna vitu vilitokea tukaamua kuliweka collab letu kabatini, Baba Levo atasema yes, nilikuwepo hata mimi. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo lazima awe upande wa bro.
Bana, Rais anawajua machawa.
Yeah. Niliona hiyo statement of course kwamba ameruhusu nini mikutano ya hadhara, eh? Akasema kwamba kama mkitukana maybe naweza nikaa niko busy sana. Kwa hiyo kama mtahisi mimi sitowasikia, basi macha wangu atawashughulikia. Kwa hiyo nafikiri yeye sijui kwa nini kazungumza hivyo. Mimi siamini sana kama rais ana machawa, kwa sababu mimi sijawahi kuwasikia. Sijawahi kumsikia mtu yoyote ambaye anamsifu Mama Samia. Labda enzi za Magu kidogo kuna watu nilikuwa naona wanaweza kusema au chawa wa Magu huyo. Yeah, lakini kwa upande wa Mama Samia sijaona. Yeah.
Hivi Januari ni ngumu?
Kwa wanavyosema watu wengine, ila kwangu mimi ni rahisi sana. Labda kwa sababu sina familia. Yeah.
Urais wake ni upi?
Urahisi wake kwa sababu naona vitu vyangu vinaenda. Nimelipa rent, nimefanya nini, you know. Mambo yanaenda kama hivi project naachia movements. Kwa sababu sina familia kubwa maybe. Yeah, lakini kwa watu wenye familia Januari ni ngumu sana kwa sababu unaweza kukuta mtu na watoto watatu unatakiwa ulipe kodi, inatakiwa ulipe ada, wanataka chakula watoto, kuna issue za school fees. Kwa hiyo kiukweli tu Januari ni ngumu sana kwa watu wenye familia. Leo wengine wanauzaga hadi magari mwanangu. Hey.
Ukutana na Hemedi utamshauri aimbe au aendelee kuigiza?
Kwa mimi brother nikikutana naye Hemedi binafsi mimi namkubali sana kwenye uimbaji. Kwa hiyo nitamuadvise akae kwenye uimbaji kwa sababu Hemedi ana sauti nzuri sana ya uimbaji na kuna kipindi hivi alikuwa anakuja vizuri sana. Unajua mziki wa R&B una watu wachache sana ambao sasa hivi tukisema tuwataje sasa hivi hapa kwa haraka haraka ambao wako kwenye mainstream, yani bro hatuwezi kupata wasanii 6 au 7 ambao kwenye mainstream. Kuna Jux, kuna Belle 9 ambaye sasa hivi kuna project kaitoa juzi nimeisikia ni nzuri. Kuna huyo Hemedi PhD na mwingine sijui ni nani wewe ambao labda unaweza kuwa unamjua, lakini wasanii wa bro rudi kwenye mziki kwa sababu kwenye movie Hemedi mimi sijai kumuelewa hata kidogo. Sijai kumuelewa hata kidogo. Sasa lazima niwe mkweli sasa. Sijai kumuelewa hata kidogo Hemedi kwenye upande wa movie. Ingawa ndo nafikiri ndo sehemu kubwa inayomuingizia sana riziki Hemedi. Yeah.
Project zinapatikana wapi?
Project zinapatikana kwenye all digital platform. Nafikiri naweza ukasearch tu TWALBIZZY tukashare ngoma na nini. Kuna new project inakuja hapa soon, na Pipa pia ziko taratibu ambazo tunazifanya muda wote tu. Kuna remix ambayo itakuja na msanii mkubwa tu wa hip hop ambao nafikiri ndo nitafanya hiyo official video ya Pipa inshallah. Tuombe Mungu tu na tuendelee kusapotiana. Yeah.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.